NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Sisi Dar es Salaam tulianza kwa falsafa ile ile ya kutunza mazingira na kuhakikisha kwamba mafanikio yaliyopatikana kutoka ofisi ya makamu wa rais, mifuko hii ilianza kurudi polepole, tukaona sisi tuanze. Ipo mifuko inayozalishwa kama hapa tulipo kiwandani na mingine inatoka nje ya nchi. Lakini mtakubaliana nami kwamba kwa idadi ya watu Dar es Salaam inachukua asilimia 10 mpaka 13 ya Watanzania wote, lakini hapa ndo jiji la kibiashara. Kwa hiyo mzunguko wa mifuko hii unakuwa mkubwa hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo sisi tuliona kwamba tuanze kampeni hiyo kwa sababu moja, inaenda kuathiri kama ulivyosema kiuchumi. Kwa maana hiyo hawa ambao wamepewa uzalishaji wa mifuko mbadala wanashindwa, kwa sababu mifuko hii kwa kweli unapewa bure sokoni. Viwanda vya wale ambao wamepewa kazi ya kuzalisha wameanza kuvifunga, maana yake na ajira imepotea. Lakini hapa pia upo upotevu wa mapato ya serikali kwa sababu inauzwa kinyemela. Kwa hiyo serikali inapoteza pia mapato. Safisha pendezesha Dar es Salaam ni pamoja na kuiondoa hii mifuko, kwa sababu unapofanya usafi kwanza inapeperuka sana, unafanya hapa unakimbizana nao huku, kwa hiyo inaweza ikazagaa sehemu kubwa. Kwa hiyo ile kampeni yetu ya safisha pendezesha Dar es Salaam inaweza isifanikiwe. Kwa hiyo tuliona kwamba iwe sehemu ya kuidhibiti mifuko hii, lakini pia na mambo mapana zaidi ya uchumi na athari zake za kimazingira.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.